Ehe, mjomba.
Pale Kenya, rais wa Kenya William Ruto jana ametoa ahadi nyingine, anasema bana, kwa miaka 10 inayofuata lazima Kenya iwe kwenye uchumi wa kipato cha juu cha kati.
Jana kiboko. Ndio. Safi. Cha juu cha kati.
Cha kati. Mtaalamu wa uchumi mtaniambia hapa.
Wataalamu wa uchumi.
Mtaalamu wa uchumi mtaniambia.
Mara iliwahi kuzungumzwa pia wa chini, wa chini
Upper middle income, cha juu cha kati.
Hiyo sawa. Wenzetu mbona ipo? Ipo. Sema sawa, ukiileta kwenye Kiswahili ndio mambo yanakuwaga mengi. Kwa mfano ile cha chini cha juu kidogo.
Cha chini cha kati.
Cha kati kidogo.
Cha kati cha juu kidogo.
Lakini zipo.
Sasa William Ruto ametoa ahadi hiyo jana, anasema ndani ya miaka 10.
Ndio.
Lazima Kenya ifikie hapo. Huyo hapo.
Na inawezekana hii nchi yetu ya Kenya ambayo kwa sasa imewekwa mahali inaitwa lower middle income, we must become an upper middle income economy in the next 10 years. And we must progress into a higher income economy subsequently. Nyinyi mnanielewa? Inawezekana. Mimi niko na imani ya kwamba nchi yetu inaweza kupanda hiyo hatua ingine. Na ndio nimesema Kenya yetu hii ni nchi ambayo ni ya demokrasia. Tuko na uhuru wa kusema, tuko na uhuru wa kufanya ile tunataka, tuko na uhuru hata saa zingine tunapitisha mpaka tunatumia kwa matusi. Tuko na uhuru ya kupiga kura kwa mtu ambaye tunataka. We are a robustly democratic country. Tulimfukuza mbeberu ndio tuwe taifa huru, lakini hatukumfukuza mbeberu tuwe nchi huru na tuendelee kukaa kwa umaskini. Hapana. We are supposed to move tuwe nchi huru, nchi ya demokrasia, lakini pia nchi tajiri.
Bana, lazima tu pamoja na uhuru na demokrasia tuwe pia matajiri.
Anasema mpaka sasa hivi bado wako temdi uchumi wa chini kati.
Wanaita ni uchumi
Uchumi wa chini wa kati.
Chini wa kati.
Yani ndo mpaka sasa hivi, lakini
Hapa middle. Sasa hivi wako chini kati.
Sasa hivi.
Sasa hivi wapo chini kati.
Kwa mujibu wake nilikuwa namsikiliza hapo.
Wanatafuta sasa ile juu ya kati.
Anasema sasa hivi bado wanachukuliwa kama taifa ambalo bado liko uchumi wa chini kati.
Kama wako chini kati. Ndio.
Lakini wao wanataka kwenda kule ambako wanatamani kwenda. Lakini ukitazama sasa hivi mjomba, Rais Ruto amekuwa na speech fulani hivi za kuijenga Kenya zaidi. Umeelewa? Lakini ukichunguza vizuri zaidi, mimi najua kuelekea kule ambako wanaelekea na kauli ambazo zinatolewa na wapinzani, anastahili kuzungumza haya ambayo anazungumza. Tazama kile ambacho tumekizungumza jana, huu ni mwendelezo kutoka katika yale ambayo alikuwa ameyazungumza, kuijenga Kenya zaidi. Na ukiangalia kwenye takwimu Kenya, unajua mjomba, wanasema mpaka 50%, sawa bwana, ya kwenye pato la taifa ni katika masuala ya huduma zaidi. Yani benki, fedha, miundombinu, nini ndio zinachangia zaidi kwa namna ambavyo imejengwa. Alafu hivi vitu vingine kama kilimo yani vinakuja sasa huku kuchangia ili sehemu ambayo imebakia. Sio, unaelewa vizuri?
Ndio.
Ya, kwa hiyo hiki ambacho anakizungumza na imani unaweza wakifunga mikanda vizuri na kwa kasi ambayo amekuwa akiifanya, pengine tukashuhudia huko.
Sasa katika kuisifia sifia katiba ya Kenya, bwana William Ruto jana anasema yeye haoni utofauti wowote wa katiba ya Kenya na Biblia. Yaani yaliyoandikwa. Anasema mambo yaliyoahidiwa kwenye Biblia, yaliyoahidiwa kwenye katiba ya Kenya, yani wamekopi na kapaste.
Biblia,
Kwa hiyo ni katiba swafi kabisa.
Yanaenda hivi yani.
Anasema yani hakuna utofauti. Msikilize hapa ujue, uone utofauti kama upo au haupo.
Na mnajua haya maneno yote nimesema, nataka muende msome Mathayo.
Mathayo.
Mathayo, sikie. Mathayo 25 31 hadi 45 inazungumzia pale Biblia inasema nilikuwa na njaa, sijui kama ulipanga vile nitakupata chakula. Nilikuwa mgonjwa, sijui kama ulipanga vile nitapata matibabu. Nilikuwa uchi, sijui kama ulipanga vile mahali nitalala. Nilikuwa sina makao, sijui kama ulipanga affordable housing. Mwende msome. Kwa hivyo hakuna tofauti ya Biblia na katiba ya Kenya. Mathayo 25 ni sawasawa na katiba sehemu ya 43. Inaambatana.
Huyo hapo William Ruto.
Alikuwa na njaa. Alikuwa na kiu.
Kwa mambo ambayo yeye anaamini kwamba yaliyoahidiwa kwenye Biblia pia hata kwenye katiba ya Kenya yapo.
Yapo.
Wanayatekeleza kwa vitendo kwenye katiba.
Kwa kweli ukiangalia mjomba Kenya ujue kwa anayozungumza na namna ambavyo uchumi wao unaupambania,
Tunaweza tukazungumza kitu kingine hapo baadaye. Yani kama wakiamua, ukiachana na haya ambayo kitu kidogo, kwa mfano bwana, mafuta labda yamepanda shilingi 100, wanaandamana.
Ndio anaozungumza Uhuru. Ruto amesema hapo kwamba katiba yao pia inawaruhusu kufanya hivyo.
Si nini kidogo wameandamana, mara sijui nini hatutaki na nini, wakizipunguza zile wanasogea, kwa sababu ukiangalia kwenye kile ambacho kinachangia kwa ukubwa zaidi kukua kwa Kenya, ujue hasa uchumi wao, tunazungumzia huduma, kilimo, viwanda, biashara, usafirishaji, teknolojia, hizi zikiwa ndo zinachangia kwa kiasi kikubwa sana kukua kwa uchumi wa Kenya.
Kwa hiyo
Umeona sasa mjomba? Sasa anapozungumza kwenye hii ya katiba hii kama Biblia hii mbali na masuala ya uhuru, lakini pia naona kama sehemu ya kuwanyamazisha vile vile mjomba.
Tuandikie na wewe maoni yako bana kwa mtazamo wa William Ruto, wewe unauonaje? Yeye anasema yaliyoahidiwa huko yameahidiwa pia kwenye Biblia.